Asante sana mtangazaji, mwezeshaji. Wapendwa wasikilizaji wangu, hiki ni kipindi cha Chemichemi za Uzima. Unayemsikia si mwingine bali ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Chemichemi za Uzima, Dr. Emmanuel Manwele. Mimi ni mchungaji wako, mimi ni mwalimu wako. Mungu ameniinua kwa ajili yako. Jioni ya leo ninapenda kukwambia kwamba kesho katika kanisa la Chemichemi za Uzima kama kawaida saa 4 hadi saa 7 ni kipindi kinachoitwa Jumamosi Kubwa, na zamu hii tumekusudia kuzungumza na wewe mmoja mmoja. Kesho nitakuwepo mwenyewe kuzungumza na wewe ili Mungu ahusike na maisha yako. Uko wakati ni muhimu uzungumze na mtumishi wa Mungu. Nitawahudumia watu mmoja mmoja kwa kuzungumza naye, kukushauri neno na kukuombea. Karibu sana Chemichemi za Uzima. Wale ambao hamfahamu kanisa la Chemichemi za Uzima lipo Area A karibu na hospitali ya Matovolwa. Kanisa hili ni kwa ajili ya watu wote. Tunahudumia watu wa dini zote, hata wale wasiokuwa Wakristo. Tunahudumia watu walio Wakristo wa madhehebu yote pia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, karibu. Na tena tunahudumia watu bure, kwa maana Yesu amesema, mmepata bure, toeni bure. Wakati huu pia nipende kukwambia kanisa la Chemichemi za Uzima lipo Area A, Area A. Lipo hapo katikati. Upande huu ni hospitali ya Matovolwa, upande huu ni makaburi ya Chinangali alimaarufu kwa jina la makaburi ya Hijra. Tupo karibu na ile shule inaitwa Hijra, tupo karibu nayo hiyo, tupo karibu na ile shule inaitwa Hijra Primary na pia Hijra Secondary. Karibu sana mtu wa Mungu, karibu sana. Tupo karibu na Matovolwa, tupo karibu na makaburi ya Chinangali, tupo karibu na shule ya Hijra. Karibu sana mpendwa. Ukitaka kuja kwa gari lako unaweza ukagoogle ramani ya kwenye mtandao. Kanisa letu linasomeka kwa jina la Chemichemi za Uzima kwenye mtandao, Fountains of Life Center. Lakini pia waweza kuambia watu wa boda boda, bajaji na taksi. Kumekuwa na tatizo, watu wengine wanawapeleka sehemu nyingine makusudi. Wewe lazima umwambie bodaboda, bajaji na taksi ni Area A, ni Area A, sio sehemu nyingine. Kanisa la Chemichemi za Uzima lipo Area A, Area A, Area A. Barabara inaitwa Chemichemi, barabara yenyewe inaitwa Chemichemi. Ukifika pale Matovolwa utaona kibao cha kanisa la Chemichemi za Uzima. Pia mpendwa, kama unakuja na daladala utashuka kituo cha Robert, na ukishashuka kituo cha Robert nenda moja kwa moja mpaka barabara ya lami. Ukishaiona barabara ya lami ifuate mkono wako kushoto. Ukienda moja kwa moja utafika, utakuta tena barabara nyingine, ifuate mkono wako kulia. Na ukienda tayari utakuwa umeshafika Matovolwa. Hapo utaona kibao cha kanisa la Chemichemi za Uzima. Ni hatua kama 200 utakuwa umeshafika kutoka hapo kwenye kibao. Utakuwa umefika kwenye hili kanisa ambalo ni makimbilio ya wengi, wagonjwa, waliofungwa, waliologwa, walio na mateso ya aina mbalimbali yanayojulikana vizuri hospitali au yasiyojulikana, wote wamesaidiwa. Tumewasaidia watu wengi, tumewasaidia watu wengi. Karibu, inawezekana hata wewe shida yako itapata majibu. Wako watu waliokuwa wameandikiwa kwenda India, lakini walivyofika mahali pale shida zao zikaisha.
Wako watu waliokwenda mahospitali huku na kule, lakini walipofika pale shida zao ziliisha. Nakumbuka mama mmoja aliyekuwa ameandikiwa na daktari bingwa wa hospitali ya Benjamin Mkapa kwenda kwa daktari mwingine ambaye ni bingwa peke yake Tanzania, kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo yule mama ilikuwa pia ni shida ambayo ni rare. It was a rare condition. Lakini akaambiwa aje kwanza Chemichemi za Uzima. Nilimwombea yule mama, alipofika Muhimbili, daktari alithibitisha kwamba hana hiyo shida, kwa sababu Mungu alikuwa ameshamponya. Nimeona watu wakipona magonjwa ya moyo, nimeona watu wakipona goita, nimeona watu wakipona mpaka uvimbe kwenye ubongo, nimeona watu wenye kifafa wakipona. Nimeona Bwana Yesu akiwaponya watu wenye virusi viletavyo ukimwi au wenye ukimwi kabisa. Njoo mtu wa Mungu, inawezekana ni zamu yako. Karibu sana. Kama nilivyosema, tunaombea bure. Karibu sana. Kwamba tunaombea bure si kwamba sisi tunafanya vitu vya mchezo. Njoo utamwona Mungu. Wamekuja watu hawatembei, wanaondoka wakiwa wanatembea. Wamekuja watu hawana matumaini, wanaondoka wakiwa na matumaini. Nakumbuka siku moja mama mmoja alimleta mtoto, macho yameshabadilika, ameanza kuwa meupe, lakini Bwana akamponya. Watu walishangaa. Kwa hiyo wewe njoo, njoo mtu wa Mungu, kwa sababu Yesu wa Nazareti hajabadilika kama anavyotajwa kwenye maandiko, bado anatenda kazi hata sasa. Karibu mtu wa Mungu. Na si lazima wewe uwe tayari umeshaanza kusali kanisani kwetu. Wewe njoo tu, sisi tutakuhudumia. Njoo mtu wa Mungu, wala usiogope. Na hatuweki shinikizo la kwamba lazima tu baada ya kukuombea lazima usali kwetu. Hapana, wewe njoo, tunataka ujue uzuri wa Mungu wetu. Wewe njoo na Mungu atakusaidia. Karibu sana. Mpendwa, ninapenda kurudia tena, kesho tutakuwa na huduma maalum kwa watu wote wenye magonjwa, kwa watu wote wenye matatizo ya kiroho, kwa watu wote wanaoona maisha yao ni kama vile yamelogwa, kuna vitu hawavielewi maishani mwao. Kesho tutakuwa tunatanzua vitendawili hivyo na mafumbo hayo. Karibu kanisani, Chemichemi za Uzima. Mungu akubariki. Leo mchungaji Catherine hatakuwepo kwa sababu maalum za kihuduma, lakini nitakuwa ninazungumza kwa sehemu ujumbe ambao Roho Bwana amekuwa akinipa kuzungumza na kufundisha na kuhubiri kuanzia sasa. Kesho Jumapili ijayo hii itakuwa ni Jumapili ya tatu. Ujumbe unaitwa Nguvu ya Madhabahu. Leo nitazungumza sehemu ya ujumbe huo, Nguvu ya Madhabahu. Mpendwa msikilizaji wangu, ninaomba usome Biblia yako kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, Biblia inasema, kitabu cha Kutoka sura ya 20, ninasoma: utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Nisome mahali pengine tena. Wakati ninazungumza nitakuwa narejea hayo maandiko ninayoyasoma sasa. Wafalme wa Kwanza sura ya 18, neno la Mungu linasema katika sura ya 18 kitabu cha Wafalme wa Kwanza, neno la Mungu linasema mstari wa 30, kisha Eliya akawaambia watu wote, Nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Amen. Tutasoma kitabu cha Mathayo. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 9. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 35 mpaka wa 38. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nirudie tena, na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Narudia tena, Yesu wa Nazareti alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, ni pamoja na Dodoma, lakini kupitia mawimbi ya sauti ya Dodoma FM amefika na kijijini kwako. Hili neno nalolizungumza ni Yesu wa Nazareti anafika kwako, na kama kuna shida yoyote Mungu atakusaidia. Unaona, akafika katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Kila habari njema ya ufalme ilipohubiriwa, Biblia inasema magonjwa yote yaliponywa na udhaifu wa kila aina uliponywa katika maisha ya watu. Hicho ndicho atakachofanya kwako leo hii, na hicho ndicho atakachofanya kwako siku ya kesho ukija kwenye ibada ya Jumamosi kubwa, the Big Saturday, saa 4 hadi saa 7, na Jumapili ibada zote mbili. Usikose mpendwa, hata kama huwa husali Chemichemi za Uzima, usikose siku hiyo. Nitasimama nikihudumu katika neema ambayo Bwana amenipa. Bwana amenipa kuhudumu katika neema ya uchungaji. Bwana amenipa kuhudumu katika neema ya mwalimu. Bwana amenipa kuhudumu katika neema ya nabii. Bwana amenipa neema kuhudumu katika neema ya kitume. Usikose siku ya Jumapili, neema ya ajabu itakufikia, na kama una magonjwa hayatabaki. Kama una shida hautaona teso lolote. Tumeomba na watu Jumapili, shuhuda ambazo tayari wameanza kuleta katika miili yao, katika familia zao, katika biashara zao ni za ajabu. Sasa yote hiyo ni 9, 10 ni Jumapili. Sipati picha ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Umechelewa kupata mume, neema ya Bwana itaachiliwa Jumapili. Unashindwa kupata wateja kwenye biashara yako, neema ya pekee Jumapili itaachiliwa. Ibada ya kwanza ni saa 12:30. Ibada ya pili ni saa 3:30. Karibu Chemichemi za Uzima, kanisa la watu wote. Hapo hatujali dhehebu lako, hapo hatujali dini yako. Tunatumika kukuletea neno la uzima ambalo Bwana ametupa tukupe wewe. Ni bure lakini ni la thamani, maana maandiko yanasema njoni mnunue bure. Ni vya thamani, ndio maana amesema njoni mnunue bure, lakini ni vya thamani. Sikiliza, baada ya kuwa watu hao wamekuja na akahubiri habari njema kwao na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila aina, alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Hawa walikuwa wagonjwa, walikuwa na matatizo, nao walikuwa wamechoka kana kwamba ni kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Mpendwa msikilizaji wangu, leo nataka nizungumze kwako somo adhimu linaloitwa nguvu ya madhabahu, ambalo nimelizungumza kwa wiki 3 mfululizo kwa wale ambao wamefika kanisani Chemichemi za Uzima. Mpendwa, Biblia inazungumza, inawezekana kabisa katika maisha yako umekuwa na masumbufu. Pengine masumbufu yako ni ya ndoa, pengine masumbufu yako ni ya afya, labda masumbufu yako ni shida na changamoto za kazini ulikoajiriwa, labda ni shida na masumbufu na changamoto za kazini ulikojiajiri, labda kwenye hiyo biashara yako, labda kwenye masomo. Wengine masumbufu na matatizo yapo kwenye ndoa zao. Napenda nikueleze, unaweza ukatafuta majibu kwa namna mbalimbali, lakini leo napenda kukwambia, tengeneza madhabahu ya Bwana. Tengeneza madhabahu ya Bwana ili umwone Mungu. Sikiliza, madhabahuni ni mahali ambako Mungu hukutana na watu. Wakati watu wanakwenda kwenye hiyo madhabahu ili kumwabudu, naye Mungu huja mahali pale ili kujifunua. Ni mahali ambapo watu wanakwenda ili kupeleka sala zao, na yeye Mungu huja ili kujibu sala zao. Ni mahali ambapo watu wanapeleka sadaka zao, dhabihu zao, naye Mungu anakuja kujifunua. Unajua, kila madhabahu inapokuwa na dhabihu, ndipo uwepo wa Mungu unakuwepo, kwa sababu dhabihu hufanya moto wa uwepo wa Mungu usizimike. Leo napenda kukueleza unachotakiwa kufanya katika maisha yako ni kuitengeneza madhabahu. Kutengeneza madhabahu maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama wewe ni mtu unayemcha Mungu, kama wewe ni mtu unayesema na muamini Mungu, ni lazima uwe na utaratibu wa maombi endelevu, maombi yenye ratiba inayojirudia wakati wote, maombi ambayo hauyafanyi wakati tu unapokuwa na shida, ni maombi unayoyafanya wakati wote, ni maombi ya kudumu. Lakini pia kutengeneza madhabahu ni pamoja na kuwa mtoa sadaka, mtoa dhabihu kwa Mungu. Kutengeneza madhabahu inamaanisha pia kuamua kuwa unakwenda kwenye kanisa, sio kila kanisa, kanisa moja uamue wewe. Hapa sikuwekei shinikizo, lakini nataka kukupa ufahamu. Usiwe mtu usiyefahamu, usiye na uelewa. Ni lazima iwe ni mahali ambapo moyo wako unaelekezwa, sio kukupenda kwako tu, unaelekezwa na Mungu. Mahali utakapokuwa unakwenda kuliitia jina la Bwana, hapo ndipo inaitwa madhabahu. Sikiliza, wakati ule wa Biblia, nyakati hizo za Musa, watu waliambiwa watakwenda kufanya ibada na mahali walipotengeneza madhabahu, sio kila eneo, ni mahali ambapo Bwana atawaelekeza. Yeye amesema kwenye hilo andiko tulilolisoma, nitakapokuelekeza. Kwa hiyo yawezekana kabisa, msikilizaji wangu, una masumbufu na mateso na shida, na umetafuta ziondoke, haziondoki, kwa sababu lazima utengeneze madhabahu. Na hiyo madhabahu hauitengenezi popote, unaitengeneza mahali ambapo Mungu amechagua kuliweka jina lake kwa ajili yako. Madhabahu hizo Mungu analiweka jina lake sio kwa ajili ya watu wote, bali kwa ajili yako wewe. Inawezekana kabisa madhabahu ambako Mungu anataka wewe ukamwabudu, kwa kuwa yeye ameliweka jina lake kwa ajili yako. Ni madhabahu inayoitwa Chemichemi za Uzima. Unadhani ni kwa nini watu wengine mahali pengine wanaombewa, mahali pengine wanaomba wenyewe, lakini wakati mwingine inakuwa ngumu kupokea? Yawezekana Mungu anakuita uje tumwabudu Mungu pamoja hapo Chemichemi za Uzima. Kwa nini ukifika tu ndipo na muujiza wako unatokea? Ni kwa nini ukifika tu ndipo neno la ufunuo la ajabu linatokea kwa ajili yako? Hii maana yake unaitwa uwe sehemu ya kusanyiko la Chemichemi za Uzima. Mtu mwingine yoyote asikudanganye, maana mahusiano ya mtu na Mungu ni mambo ya wewe na Mungu. Haya ni mambo ya mtu na mpenzi wake. Mungu anatengeneza mahusiano na watu wake, na yeye ndiye anayesema ukaniabudu wewe mahali fulani. Si kwamba sehemu nyingine haifai, si kwamba sehemu nyingine haifai, lakini inamaanisha kwamba hiyo sehemu haujawekewa wewe. Kumbuka wakati Eliya anahitaji mkate, Mungu alimwambia aende kwenye kijito cha Kerithi. Hakuenda vijito vingine, vilikuweko vingi. Kumbuka wakati Eliya anahitaji chakula, Mungu hakumpeleka mahali pengine popote. Mungu alimpeleka kwa mama mmoja mjane. Kwa hiyo usiende popote, nenda ambako Mungu anakwambia nenda. Na utajuaje moyo wako utaelekezwa? Utajuaje utakapofika mahali pale neno litakuwa linahusu maisha yako? Utajuaje utakapofika mahali hapo kila kitu unachokihitaji kitakuwa kama kilikuwa kwenye sahani, unafika tu na kuchukua kirahisi. Hapo unaelewa Mungu ametaka, Mungu ameliweka jina lake mahali pale, na maana yake wewe uwe unafanya ibada mahali pale kwa namna endelevu, na hiyo ndio kuitengeneza madhabahu. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Nimekuwa nikikwambia kila siku, ninapenda kurudia. Mimi sikuzaliwa Dodoma, na wakati naanza kukua nikajikuta niko Morogoro, kwa sababu nilikuwa Morogoro sababu ya kusoma chuo kikuu, lakini huko ndiko Mungu alikoniita na kuniweka kwenye huduma. Na aliponiweka kwenye huduma alisema nami, iko siku atanipeleka Dodoma. Nalijiona nikiwa katikati ya mji wa Dodoma nikiwa nahubiri. Ndipo baadaye wakuu wangu walinileta Dodoma. Sijaja Dodoma kufanya biashara, sijaja Dodoma kusoma, sijaja Dodoma kulima, sijaja Dodoma kufanya chochote. Nimekuja Dodoma kuwa mchungaji wako. Bwana ameniita. Mimi ni msimamizi wa madhabahu inayoitwa Chemichemi za Uzima. Kila madhabahu ina nabii wake, kila madhabahu ina kuhani wake. Mimi Dr. Emmanuel Manwele ndiye kuhani wa hiyo madhabahu inayoitwa Chemichemi za Uzima. Mimi ndiye nabii katika huo mlima unaoitwa Chemichemi za Uzima. Maana katika ulimwengu wa roho, Chemichemi za Uzima ni mlima ambako watu watakwenda kupata neno la Mungu, neno la uponyaji, neno la faraja, neno la imani, neno la mamlaka, kwenda kukutana na Mungu wao. Oh, kama unanisikiliza sema amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hiyo ni madhabahu ambayo Mungu ameiinua yumkini kwa ajili yako. Mungu ameiinua, ndiyo maana wako watu wameelewa, wanatoka mbali kabisa kuja kuabudu, kwa sababu wanajua ni mlima wa Bwana ambako Bwana ameweka kwamba waende wakapate majibu ya mahitaji yao, ambako Bwana ameweka kwamba atawajilia.
ambako Bwana ameweka kwamba atawabarikia. Ninapenda kusema na wewe mpendwa, inawezekana unafanya biashara haifanikiwi, inawezekana una ndoa haina nguvu, inawezekana uko masomoni na masumbufu badala ya kusoma, inawezekana uko kwenye ajira lakini kuna vitu usivyovielewa. Ninapenda nikwambie, ulichokosa ni kitu kimoja tu, hujatengeneza madhabahu. Maana yake hujaisikia sauti ya Bwana, hujamsikiliza Roho wa Mungu anakokuelekeza kwenda kwamba ukawe unafanya ibada. Ukitengeneza madhabahu, lazima yale yaliyokuwa hayapatikani katika nyumba yako yatapatikana. Ukitengeneza madhabahu, yale yaliyokuwa yana nguvu juu yako ghafla itabadilika. Wewe utakuwa na nguvu juu ya vile vilivyokuwa vimekuteka, utakuwa na nguvu juu ya vile vilivyokuwa vimekushinda, utakuwa na nguvu juu ya vile vilivyokuwa vinakunyanyasa. Ndivyo inavyokuwa, na magonjwa yanakuachia, na umaskini unakuachia, na mapepo yanashindwa, na dhambi unapata nguvu juu yake. Unapewa kushinda vitu vyote ambavyo Ibilisi amekuwa akivifanya katika maisha yako. Sikiliza, neno la Mungu linazungumza habari za Eliya Mtishbi. Huyu ni nabii wa Bwana ambaye alikuwa na wivu kwa ajili ya taifa la Israeli. Wao walidhani wanapata mvua kwa sababu ya Baali. Wao walidhani wanapata mifugo kuzaana kwa sababu ya Mungu anaitwa Baali. Wao walidhani wanapata fedha kwa sababu ya Mungu aitwaye Baali. Ni kama baadhi ya Watanzania wanaodhani kwamba wakiamua kumwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao hawatapata fedha. Wanadhani hawatapata ndoa, wanadhani hawatafanikiwa kwenye biashara, kwa sababu wanadhani anayewapa fedha ni nguvu za giza. Wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wafuga majini, wanaenda kwa wafumu, wanaenda kwa sangoma, wanamtafuta shetani badala ya Mungu. Nataka nikueleze ni uongo. Nataka nikueleze ni ujinga. Wana wa Israeli walifanya hivyo, lakini Eliya akawaambia, mkitaka kujua kweli, mimi nawaambia hivi, mvua haitakuja bali kwa neno langu, ili mjue Baali si ndiye anayewapa mvua, ili mjue Baali si anayewapa watoto. Wakashangaa kweli miaka 3.5 Baali hakuwahi kuleta mvua. Hata siku alipotaka kuwaambia basi mwiteni huyo Baali alete moto, pia Baali alishindwa. Lakini Eliya alipomwita Mungu, Mungu alijibu kwa moto, na siku hiyo hiyo mvua ikaja juu ya nchi ya Israel, kuthibitisha Jehova Mungu wa Israel, Jehova Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Jehova Mungu wa mitume na manabii, ndiye Mungu wa kweli ambaye kila unachokihitaji hutoka kwake, kila chema hutoka kwake, maana yeye ni Mungu wa mianga. Oh, haleluya! Ninapenda kusema na wewe, tengeneza madhabahu. Eliya akasimama katikati yao, mbele yao, akawaambia, nikaribieni mimi. Watu wa Dodoma ninawaambia, nikaribieni mimi. Ninamjua Mungu ambaye anaokoa. Amejifunua kwa jina la Yesu Kristo. Mimi mwenyewe aliniokoa na nimeona wengine akiwaokoa. Nikaribieni mimi, mnifuate kama ninavyomfuata Kristo. Naam, Paulo alimfuata Kristo, akawaambia watu, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Wana Dodoma na viunga vyake, sikiliza, Mungu ameinua madhabahu inaitwa Chemichemi za Uzima. Uliza, kila mmoja atakwambia nini ambacho Mungu ametenda kwake alipofika Chemichemi za Uzima. Kifafa kimeachia maisha ya watu, Uvimbe umeachia maisha ya watu. Wengine walikuwa ni vikojozi mpaka ni watu wazima, lakini Mungu amewasaidia. Wako watu walikuwa na shida ya mgongo sugu, watu Bwana amewaponya. Wako waliokuwa na shida ya BP ya kupanda na kushuka, wengine walikuwa na shida ya sukari, Bwana amewaponya. Wengine walikuwa wafe, lakini leo wako hai kwa sababu ya neema ya Bwana. Wengine wameona neema ya fedha, wengine wameona neema ya ndoa, wengine wameona neema ya uzazi, kwa sababu wamefika madhabahuni Chemichemi za Uzima. Tengeneza madhabahu, anza kumwabudu Mungu. Njoo tumwabudu Mungu pamoja. Hauwezi ukawa na madhabahu iliyo hai kabla hujaamua kumgeukia Mungu aliye hai. Ninakushauri leo, acha uovu, mwache ibilisi, iache dunia, mgeukie Mungu wa kweli aliyejifunua kupitia Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye huyo alizunguka huku na huku akiponya wagonjwa, akiwasaidia waliofungwa. Nami napenda kusema, sizungumzi habari zangu, nazungumza habari za Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyejifunua kwa wanadamu na akafa msalabani, naye alifufuka na sasa yu hai milele. Wote wanaoweka tumaini kwake, kwanza wanafutiwa uovu, wanafutiwa dhambi zao, wanapewa uhakika wa kuiona mbingu, wanapewa uhakika wa kuwa na ushirika na Mungu aliye hai, ambaye hapo mwanzo alikuwa amefarakana nao kwa sababu ya dhambi zao. Lakini jambo jingine, kujua kwamba alichokiahidi atakitenda tena na tena. Amewaachia Roho wa Mungu watu wote wanaoamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, wanaoamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, wanaoamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi, wanapewa Roho Mtakatifu. Hii ni uthibitisho. Kama unakaa na Roho Mtakatifu leo, una uhakika utakaa na Mungu milele na milele. Maana yake una uzima wa Mungu, una uzima wa milele. Mtu wa Mungu, tengeneza tu madhabahu, biashara yako itapona. Tengeneza madhabahu, kuonewa na wachawi itakoma. Tengeneza madhabahu, magonjwa yatakuachia. Umesoma hapa kwenye kitabu cha Mathayo, neno la Mungu limesema Yesu Kristo akaponya wote waliokuwa na shida, tena akawaona akawahurumia, maana walikuwa wamechoka. Yawezekana wewe ukawa ni mmoja wao, ya kwamba umechoka, maisha yamekuchosha, unataka kujiua. Maisha ya ndoa yamekuchosha, unataka kumwacha mmeo. Maisha ya ndoa yamekuchosha, unataka kumwacha mke wako. Maisha ya shule yamekuchosha, unataka kuacha shule. Maisha ya kazi yamekuchosha, unataka kuacha taaluma wakati hujajiandaa. Napenda nikueleze mtu wa Mungu, kama utatengeneza madhabahu, Mungu atakuwa na kujilia hapo madhabahuni, naye atakubarikia na kualika. Njoo, njoo kwenye kanisa la Chemichemi za Uzima. Mimi hapa ndiye msimamizi wa ile madhabahu ambako Mungu amekuwa akiwasaidia watu. Karibu mtu wa Mungu, nataka nikueleze, unaweza kuja kwa ajili tu ya kuja kuona Mungu anafanya nini kwa ajili yako, lakini ukipata kuelewa na kushauri uje moja kwa moja, lakini la sivyo njoo tu kwa ajili ya kupona, ili ukawe shahidi wa wengine ya kwamba Yesu anaponya. Njoo tu kwa ajili ya kuondokewa na hiyo shida ambayo imekuwa shida kwenye maisha yako. Pengine ni uchawi umekusumbua, pengine ni majini au ni mapepo. Ninayoshauri, njoo Chemichemi za Uzima. Yuko Yesu wa Nazareti, atakusaidia, na mfano wake tutauonyesha sasa kwenye kipindi. Kama yuko mtu ana shida, kama yuko mtu ana magonjwa, kama yuko mtu amefungwa, Ninamwamini Mungu, namwamini Yesu wa Nazareti, naliamini neno lake, naamini nguvu ya ufufuo, naamini nguvu ya Roho wa Mungu itakujilia hapo ulipo, na shida yako haitakaa, lazima utafunguka. Wema wa Mungu upo na mkono wake haujapungua. Na kama jana ulikutana na Mungu kupitia kipindi, basi waweza pia kutoa ushuhuda ili kuwafanya wengine kujua Mungu anafanya nini. Na kama ulikuwepo kanisani na Mungu akatenda kitu kwenye maisha yako, basi pia waweza ukapiga simu kuwafanya wengine wajue Yesu anaweza kufanya nini. Na kama umekutana na Mungu kwenye vipindi vingine vyote vyetu vya redio, unaweza kupiga simu ili kwamba wengine wajue kwamba Yesu anaweza kufanya nini. Karibu sana mpendwa, utapiga tu simu yako 0756 066 011. Utapiga simu namba 0717 640 858, 0756 066 011. Uponyaji papo kwa papo, kufunguliwa papo kwa papo, chap chap healing, chap chap deliverance, instant healing, instant deliverance. Piga simu yako na Mungu atakushangaza. Oh yes.
Halo,
Line namba 1, Chemichemi za Uzima. Naongea na nani?
unaongea na Yohana Mrogo.
Uko wapi ndugu Yohana?
Mimi nipo Dongo Kiteto, Manyara.
Ndiyo, Dongo Kiteto, Manyara. Sema na mimi.
Ndiyo. Naam.
Sema shida yako.
Shida yangu mimi bwana, naona mwili wote tu unaniuma.
Mwili wote unakuuma. Umenisikiliza nikiona ubiri?
Ndiyo, ndio.
Umeshapona. Weka mkono wako kichwani. Baba, natamka uzima, uweza wako upite kwenye mwili wa mtu huyu, na haya madhaifu na magonjwa amwachie. Yesu wa Nazareti wamponya sasa. Hebu sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ondoa mkono wako kichwani,
Ndiyo.
alafu jiangalie, mwili bado na maumivu?
Naona bado tu kwenye mkono wa kushoto.
Bado mkono wa kushoto. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Ndiyo. Asante Yesu kwa kuniponya.
Jiangalie, bado mkono wa kushoto unauma? Amekata simu yake kabla hajajibu, lakini Bwana atakuwa ameshamponya. Hello, kwenye line.
Halo,
Ndiyo, naongea na nani?
unaongea na
Naongea na nani?
unaongea na Jeni,
Jeni, uko wapi sasa?
nipo Morogoro.
Uko Morogoro. Mawimbi ya Dodoma FM yanafika Morogoro.
Ndiyo, yanafika.
Shida yako,
Nasumbuliwa na saratani.
unasumbuliwa na saratani.
Mm.
Weka mkono wako kichwani. Mungu wa uweza na nguvu, wewe Bwana wa uzima, ninakomesha saratani katika mwili wa mwanamke huyu. Jeni, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Utatupigia simu kutuambia nini kimetokea. Amen. Line number 2. Zima simu yako tumhudumie mwingine.
Hello.
Hello, kwenye line.
Hiyo unaongea na Robert kutoka Manyarana.
Ndio.
Ndio, mimi natazia ndoa yangu na miaka 5.
Ndoa yako tutakuombea mwishoni. Naomba ukate simu yako. Mambo ya ndoa hatuombei redioni kwa sababu ni nyeti, ila wewe nitakuombea mwishoni baada ya kuombea wengine. Line number 2 tena, Chemichemi za Uzima. Kata simu yako tumhudumie mwingine. Chemichemi za Uzima. Hello, kwenye line. Naongea na nani?
Halo,
Kaa mbali na redio yako tafadhali.
Naongea na Neema kutoka hapa Ndachi.
Neema kutoka Ndachi, niambie.
Mi naumwa mtumbo pamoja na mgongo.
Umeshapona? Umesikiliza neno la Mungu?
Ndiyo, nimesikiliza.
Basi weka mkono wako kichwani. Wakati ninaomba, anza kupumua, fanya haya, anza. Baba, uweza wako mjilie Neema kutoka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Ninang'oa maumivu ya kifua, ninang'oa maumivu ya mgongo, ninang'oa maumivu ya tumbo. Natamka uzima kamili katika damu na nyama na mifupa ya mwanamke huyu. Hebu sema asante Yesu.
Asante.
Ulikuwa unapumua wakati nakwambia na kuombea? Haya, ondoa mkono wako kichwani, jiangalie. Sasa unajisikiaje? Bado mgongo unauma? Inama, inuka.
Yaani kwa mbali sasa kama vile nilikuwa najisikia.
Ehe, tumbo nalo
Hapana.
umeshapona? Bwana Yesu amekuponya. Hata mgongo utajiangalia, ni kwa sababu na haraka tu, lakini utaona kabisa umeshapona. Line number 2, Chemichemi za Uzima.
Amina.
Kata simu yako tumhudumie mwingine. Chemichemi za Uzima, line number 2. Hello. Hello kwenye line.
Halo,
Naongea na nani na uko wapi?
naongea na Ernest kutoka Dodoma, nipo Zoisa hapa.
Zoisa, niambie shida yako.
Shida yangu alo, mke wangu anasumbuliwa na uzazi.
Mnahitaji mtoto hamjapata?
Nahitaji mtoto, hatujapata kwa muda mrefu sana.
Unaye hapo?
Nipo naye ndio.
Mweke mkono tumboni chini ya kitovu. Baba, kinachozuia uzazi ninaking'oa, nami natamka mama huyu apewe uzazi wa watoto wa kiume na wa kike.
Nimeshaweka.
Pokea katika jina la Yesu. Roho ya utasa mwachie mwanamke huyu, ni kwa jina la Yesu, amen. Ukipata nafasi baba, na kushauri njoo Chemichemi za Uzima uonane na mimi niongee na wewe mambo mawili matatu. Mkiwa wote wawili ni vizuri zaidi. Unaweza ukakata simu niongee na huyu mwingine. Unaweza ukakata simu tuongee na mtu mwingine, tumhudumie mtu mwingine. Line number 2. Hello kwenye line. Hello kwenye line. Oh. Hello kwenye line. Simu zinapandiana hapa. Hello kwenye line.
Naam. Halo.
Naongea na nani na uko wapi?
Nipo Kondoa.
Naam, naam.
Nipo Kondoa, naitwa Bwana Michael.
Michael kutoka Kondoa, niambie.
Naam, nimesikiliza mahubiri hapa bwana, mke wangu anaumwa,
Anaumwa nini?
kiuno kinamsumbua.
Sasa hivi anapona. Mweke mkono kwenye kiuno.
Naam.
Baba, naita uweza wako. Wewe Yesu ulitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu, ni pamoja na shida ya kiuno ya mama huyu. Natamka uzima, uwe mzima mama, funguka, uwe mzima, ni katika jina la Yesu. Mama sema asante Yesu.
Asante.
Mwambie aseme yeye mwenyewe asante Yesu.
Sema asante.
Asante Yesu.
Haya, jiangalie kiuno chako, inama, inuka, angalia.
Asante Yesu.
Inama, inuka, jiangalie, unaonaje? Niambie unajisikiaje?
Bado hapo kwenye mgongo.
Weka tena mkono wako baba kwa mgongo wa mke wako. Baba, naomba kamilisha kazi uliyoianza, awe mzima mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Ehe, ajiangalie tena. Inama, inuka, angalia. Uweza wa Mungu unapita na unakuponya. Hatufanyi majaribisho, ni Yesu anaponya. Ehe, niambie nini kimetokea?
Bado kwenye mguu.
Bado tena kwenye mguu, kwa sababu wewe uliniambia kiuno, sasa kumbe na mguu pia.
Ndio.
Okay, weka kwenye mguu pia mkono wako baba.
Ndio.
Natamka uzima. Shida kwenye mguu imwachie mwanamke huyu. Toka utosi na hata wayo wa miguu. Kila shida kwenye mwili wa mtu huyu ninang'oa, nang'oa kila pando tumboni, miguuni, kifuani, shingoni, kichwani. Natamka uponyaji kamili kwa jina la Yesu. Fanya ulichokuwa hauwezi kufanya, Bwana ameshakuponya. Umefunguka kwa jina la Yesu. Mama, jiangalie, niambie nini kibado kinauma au tayari umeshapona tayari?
Tayari nimeshapona.
Mpe Bwana Yesu makofi, mpe Bwana Yesu sifa. Yesu ndiye anayeponya. Naam, piga simu yako 0756 066 011 0717 640 858. Haleluya. Haleluya. Niambie line namba 1. Line namba 1, chemichemi za uzima.
Naitwa Imani nipo
Halo.
naitwa Imani nipo Dodoma.
Emmanuel wa Dodoma, niambie.
Naomba msaidie mke wangu anasumbuliwa na tumbo.
Weka mkono wako tumboni. Ni tumbo la kawaida au ni mjamzito?
Hamna, si mjamzito.
Mwekee mkono tumboni. Uweza wako Yesu akuponya upite na shida ya katika tumbo la mwanamke huyu ikamwachie. Toka na kung'oa, achia tumbo la mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Mama, sema asante Yesu.
Asante.
Mwambie mwenyewe asema asante Yesu.
Niko sasa hivi mbali kidogo, niko mwenyewe.
Sasa umeshika tumbo kweli la mama au umeweka tumbo lako mwenyewe? Ulitakiwa kuniambia toka mwanzo. Haya, kata simu. Mwambie, mpigie simu, Mungu ameshamponya. Amen.
Haya.
Kata simu yako tumhudumie mtu mwingine. Halo, kwenye line.
Halo.
Naam, naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Neema Samuel, niko Chipanga Dodoma.
Neema Samuel Chipanga, niambie shida yako.
Shida yangu mimi nasumbuliwa na kiuno alafu ni mjamzito.
Sasa hivi umeshapona. Weka mkono wako kwenye kiuno.
Ndio.
Unaamini Yesu anayeponya hapo hapo?
Namwamini Mungu.
Amen. Basi weka mkono wako kwenye kiuno. Baba, naondoa maumivu kwenye kiuno cha mwanamke huyu, akawe mzima kwa jina la Yesu. Kaa mbali na redio dada, kaa mbali na redio, kaa mbali na redio, unaumiza masikio ya watu. Niambie unajisikiaje sasa?
Haya, sawa. Najisikia vizuri.
Amen. Ameshapona tayari. Line number 2 tena, kata simu yako. Line number 2 tena, hello kwenye line.
Naona kutoka Manyara.
Yohana umerudia tena, niambie.
Ndio. Yaani mimi nimekuwa kuna muda unakuja na kunywa pombe, yaani sienda nikinywa pombe na kunywa pombe na kunywa pombe zaidi.
Tutaongea wewe nje ya studio. Tutaongea nje ya studio. Hello kwenye line.
Halo,
Ndio, naongea na nani na uko wapi?
naongea na Paulina Musa nikiwa Dodoma.
Ndio, Dodoma ya wapi ndugu? Ni kubwa hii.
Dodoma Chalinze Nyama.
Niambie.
Mimi nina tatizo la uvimbe kwenye shingo,
Shingo.
kwenye koo, ndani ya koo.
Umesikiliza mahubiri yangu leo?
Ndiyo.
Yesu anaweza. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza tu madhabahu.
Amina.
Mgeukie Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Mara hiyo shida yako yote inakuachia. Weka mkono wako kwenye koo. Yesu wa Nazareti, ninang'oa shida ya koo kwenye tumbo la mtu, kwenye shingo la mtu huyu.
Amina.
Nami natamka kwenye koo akawe mzima, koo lisiwe na uvimbe tena. Sasa yes, I command a healing. Ukawe mzima katika jina la Yesu. Hebu jiangalie, Kama kuna kitu kinaweza kukupa dalili ya kujua Bwana ametenda, halafu tuambie. Amen. Amen.
Amen.
Kata simu yako tumhudumie mtu mwingine.
Amen.
Kata simu yako tumhudumie mtu mwingine. Sasa nitapokea simu moja tu, muda wangu umenitupa mkono.